Unapofika wakati huu ni wakati ambao Dr. Saai lazima mumsikie hapa tena akizungumza na nyie. Huu ni wakati ambao kila mmoja anausubiria, kila mmoja anatamani. Maana najua nikija hapa nikizungumza, yawezekana nitakachokizungumza kikawa kinamhusu mpenzi wako. Halafu hiyo ni bahati nzuri anasikiliza, inakuwa ni nzuri, anabadilika kutokana na kile nilichokizungumza. Leo nina mambo mazuri ambayo nahitaji nizungumze na kila mmoja. Na kama nilivyozungumza, yawezekana nitakachokizungumza kikawa ni kizuri kwa yule unayempenda. Unajua watu wengi ambao wako kwenye mahusiano mara nyingi wanatamani furaha. Mara nyingi wanatamani anayempenda basi afanye mambo ambayo anafurahishwa nayo. Kwa mfano, awe anamuita mume wangu au mke wangu, awe anamuita mpenzi wangu hani switi kila wakati, awe anampigia simu, awe anatumia muda mwingi kwa ajili yake. Hayo ndiyo matamanio ya kila mmoja. Sasa leo nahitaji nikueleze ufanye nini ili hayo yote yatimie. Unajua kila mmoja wetu tunapenda hayo, lakini mara nyingi Dr. Saai nakuambia, ukipenda mafanikio, penda kupambana. Ukipenda mpenzi wako awe karibu yako, afanye kila jambo ambalo unalihitaji, basi penda na wewe kumfanyia yaliyo mazuri kwa kumbadilisha. Walio wengi wanasema mpenzi wangu anazingua kwa sababu kila wakati anakasirika, kila wakati yeye nkuchukia, kila wakati yeye ni mkali, hajawahi kuzungumza hata jambo kwa upole. Lakini jiulize, wakati anaanza kukutongoza, wakati mnaanza naye mahusiano, je, alikuwa hivyo? Je, alikuwa mkali? Je, alikuwa anakuongelesha kiukali wakati anakuambia nakupenda? Au unafikiri alikuita akakwambia wewe unaitwa nani? Ah, na nakupenda. Haya njoo. Ah. Alitumia fulani lugha fulani tunaita polite language kwa ajili ya kukueleza ili wewe uwe naye. Lakini wakati mmeendelea kuwepo kwenye mahusiano, ilifikia hatua mkaanza kugombana. Mlivyoanza kugombana mkafikia sasa hatua hiyo ya mume kuwa mkali, mke ukimwambia fanya kitu fulani anakusonya tu, ukimwambia njoo huku akusikilizi, ukimwambia hivi anaanza kukuniambia utanifanya nini? Yaani tayari mshaanza kushindana. Sasa sawa, atakufanya nini? Unataka kuwe? Kesho na kesho kutwa ukiulizwa kwa nini pengine uko mbali na yeye, unaanza kusema yeye kuna mambo alikuwa yafanyi sijui nini. Kumbe na wewe kuna vitabia fulani ambavyo ulikuwa unavifanya vilisababisha kila mmoja asipende au asipendezwe na tabia ya mwenzake. Mara nyingi naunganisha watu hapa, lakini ni wachache wale ambao wanaoana, ni wachache wale ambao wanadumu kwenye mahusiano. Jiulize sana. Kazi yangu ni kukuunganisha. Juhudi zako ndizo za kusababisha uendelee kubaki na huyo mtu. Kwa mfano, achana na mbali, sijui haujampenda. Kuna wengine wanapendana, lakini baada ya muda unaanza na kuambia huyu mtu hafai. Ukimuuliza kwa nini hafai, anakuambia nampigia simu hapokei. Kweli? Yaani mtu hawezi akafaa, yaani mtu kutopokea simu ndio hafai? Ukimuita geto ajaja ndio hafai. Kuna baadhi ya mambo ambayo sisi sijui tunachukuliaje, lakini mahusiano ni mambo ambayo yanahitaji tutumie akili. Mungu, manabii walisema mahusiano, ndoa, mwanaume anatakiwa atumie akili, aishi na mke wake kwa akili, aishi na huyo anayempenda kwa akili. Tuliambiwa tuwapende, lakini tuishi nao kwa akili. Sasa leo na imani utakuwa umenielewa. Naepusha kumtumia mpenzi wako message fupi fupi. Epusha hilo jambo. Yaani hata kama una chuki naye, epusha kumtumia message fupi fupi. Yaani epusha wewe umeamka, sijui umeamka na ubavu, sijui wa kushoto, umehisi hauko sawa. Alafu wewe badala ya kumuongelesha vizuri, kinachofuata ni kumjibu short short. Epusha sana masuala hayo. Haina maana, haina maana rafiki zangu. Haina maana kumjibu mpenzi wako short short. Lakini unamjibu short sasa hivi, baadaye unaanza kumuita na kumwambia nisamehe, sijui nini. Sasa wakati ule unamjibu short, ulikuwa unamaanisha nini? Izuie hasira. Na jana niliwaambia kitu kimoja, kwamba jifunzeni kutokuwa na hasira. Hasira lazima ziwepo, lakini jifunzeni kuwa na majibu yaliyo sahihi kwa wakati fulani kwa mpenzi wako. Mheshimu. Ukimheshimu hautamtukana. Ukimheshimu utajua. Na nikizungumzia heshima, sizungumzie eti heshima kwa mwanaume kwa mwanamke au kwa mwanamke kwa mwanaume. Jiheshimuni wote. Ukimheshimu mpenzi wako aweza kukutukana. Mpenzi wako akikuheshimu aweza kukutukana. Kwa hiyo ina maana wote mtaogopana. Ubaya mmoja tunajifanya wajanja. Yaani mahusiano nimezungumza jana, nimepiga akili nani kelele sana. Tunaishi kimchongo mchongo mjini humu. Mahusiano ya mchongo. Sasa hivyo rafiki zangu tutafika. Acha nimpigie mtu mmoja hapa nizungumze naye. Inawezekana ikawa ni chachu ya sisi kuelewa na kujua tunaishije. Na kujua kila wakati nikizungumza wanaume ni baba, ni vichwa vya nyumba. Mnabidi mfanye maamuzi yaliyo sahihi. Msiendeende tu kimbumbumbu. Nikizungumza mara nyingi hamnielewi. Na mara zote Dr. Sai ninachozungumza chochote, kila ninachozungumza jua kina maana. Kila ninachokizungumza kina maana. Sasa wengi nawaambia hapa, wengine inawachoma hapa hapa. Tukitoka hapa basi imeisha. Kesho narudia yale yale. Hujambo?
Jambo, bado mzima.
Nzuri kabisa. Sasa
Ndio.
nimekupigia sasa hivi unieleze yote, na muda wa kukupigia wewe na muda wa kumpigia yule niliyekuunganisha naye. Nataka unijaribu kunieleza mwanzo tokea nilivyowaunganisha mpaka ikafikia hatua hii. Baada ya kukupa namba, ya kumpa namba ya kupigia, nini kilikuwa kinaendelea? Hello. Hello. Nafikiri mtandao unasumbua kidogo. Acha nimpigie tena. Mtandao sio rafiki. Acha nimpigie tena nizungumze naye. Mtandao kidogo sio rafiki. Ili nitete naye. Inawezekana akatueleza mambo ambayo yatakusaidia.
Hello.
Unanisikia hapo?
Hapo nakusikia ndio.
Hebu nieleze tokea mwanzo. Tokea nilivyokuunganisha naye. Nieleze tokea mwanzo nilivyokuunganisha naye mpaka ikafikia hatua hii.
Ulivyoniunganisha.
Ili mlikuwa mnaishije?
Uliponiunganisha ilikuwa tunaongea vizuri, tunasalimiana asubuhi, jioni. Tunatia tu stori za maisha vizuri. Basi ndio ikafikia mahali sio nikamwambia inakuwaje sasa, akaniambia anaweza akaja mwisho wa mwezi huu, akaniambia hata kama ukiweza kuja basi unaweza tu ukaja. Basi nikamwambia hamna shida, mwisho wa mwezi ni tarehe 4 au tarehe 3 nitajitahidi nitafaiti ruhusa kazini. Kwa hiyo nikipata ruhusa nitakuja. Ili nikawa nimefaiti ruhusa kazini, nikawa nimeruhusiwa. Basi sasa nimtaarifu nikamwambia basi nitakuja hiyo kesho ambayo ni tarehe 3. Unaona? Basi nikamwambia nitakuja, akaniambia basi sawa. Nilikuwa sema kama una hela kidogo nikopeshe, nikanunue kifaa cha gari, nikanunue kifaa cha gari. Basi nikamwambia tu nitakuja huko, tutakuja kuongea. Unaona? Basi kesho yake sasa nimeondoka, nimeenda. Nilipofika nikamwambia bwana, mimi ramani haisomi kwa sababu ilikuwa nadaiwa kodi 250,000 kodi ya nyumba. Hata hivyo msichana pale nyumbani mama mtoto 230,000 akalipe kodi ya nyumba. Kwa hiyo sasa hivi sina, hali ni mbaya. Basi akaniambia sawa, hata hivyo nimeshaagiza, kuna mtu amesema ataniongezea. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Basi akaniambia mimi natakiwa kae mahali tupate chakula. Nikamwambia sawa. Akaniambia tuangalie sehemu, maanake hapa chakula bei ghali. Nikamwambia okay sawa, lakini mimi napenda tu nitumie soda basi. Nikamwambia sawa. Tukaingia kweli mahali tukakaa. Mimi nikamwambia tatumia tu soda. Kaagiza ndizi, akaja tu ile ndizi, kaagizia ndizi. Akaniambia kula na wewe. Nikamwambia sikula, ningekunywa tu soda. Akasema hapana, kula hata kidogo. Basi nikamwambia sawa. Tukawa tumekula kula ndizi pale, tumekula tumemaliza. Basi nikalipa hela tukatoka. Nilipotoka akasema sasa tutaenda nyumbani. Nikamwambia kama sio mbali sana twende nikapafahamu, kwa sababu natakiwa niwahi Rudi na muda wenyewe sio rafiki, umeenda sana, kwa sababu hata nilipotoka huku nilichelewa kutoka kidogo. Leo.